Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na hizi ni ripoti za kimichezo. Leo hii tuna ripoti katika dimba la Mkapa, wengine wakipaita Lupaso. Hapa wenyewe wanasema hatoki mtu, na mimi leo hii sitaki kichwani kwako kitoke kitu. Hebu tazama maboresho yaliyofanyika, nikupeleke kwenye wifi. Hapo utapata nafasi ya kuperuzi ukiwa uwanjani unatazama soka vyema kabisa. Utapata update zote za kimitandao ikiwemo kwenye mitandao ya Millard Ayo. Hapo tutakuletea news zote za kimichezo, kimahakama na kijamii. Sikuweki sana kwenye wifi na kupeleka kwenye vyumba vya wachezaji. Hebu tazama mwenyewe juu ya maboresho yaliyofanyika katika vyumba hivi. Sikuweki sana katika vyumba, turudi kwenye pitch, maana watu wanasubiri mchezo. Hapo wanasema nyasi zitaota moto, soli za viatu njumu zitasema na mashabiki watashangilia. Mimi naitwa Mika Ndaba na hapa nikusogeze tukazungumze na meneja kutueleza mengi zaidi.
Mimi naitwa Milinde Lutiho Mahona, ni kaimu meneja uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni eneo ambalo pia tutalifanya kuwa la kitalii zaidi, kwa sababu kama unavyoona vitu vipya vinaingia hapa ni vya kisasa. Lakini shughuli kubwa inayoendelea kipindi hiki ni ukarabati mkubwa wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja huu ulizinduliwa mwaka 2007. Takriban miaka 16 17 haujafanyiwa ukarabati mkubwa kama huu unaoendelea. Na ndiyo maana hapa katikati zilianza kuibuka changamoto mbalimbali. Sasa ilikuwa ni matokeo ya kila ambacho kilikuwa hakijafanyika kwa muda mrefu. Yalikuwa yanafanyika matengenezo madogo madogo, lakini unapokuwa na eneo kubwa kama hili ni lazima sasa ufanye ukarabati mkubwa ambalo pia linahitaji fedha nyingi. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia utashi wake mama akaamua kwamba uwanja huu ufanywe matengenezo. Sasa akaweka fedha karibu takriban bilioni 31. Kazi ilikwisha anza mwezi wa 8 na sasa tunaelekea mwezi wa 10. Na hatua ya kwanza ni kuelekea uzinduzi wa African Football League, kwa sababu wenzetu wa CAF walituomba na FIFA kwamba uzinduzi ufanyike hapa. Nadhani waliona amani iliyoko Tanzania, Watanzania wanavyopenda michezo, wakaona wakizindua kwa mara ya kwanza mashindano ambayo yanaanza kwa mara ya kwanza Afrika na duniani, maanake tayari wanaweza wakapata platform nzuri, na wakaona mahali gani ambapo patakuwa ni sahihi ni Tanzania. Walivyoomba, serikali iliridhia na ilitoa guarantee, kwa sababu ili uhosti haya mashindano lazima uwe utoe guarantee, na serikali ilitoa bila shida ikiamini kwamba itafanya. Sasa baada ya hapo walileta mambo mbalimbali ambayo tunatakiwa tuyarekebishe. Kwa hiyo tumeyaweka katika mpango wa kwanza wa ukarabati, ndio huu unaoendelea. Moja, katika eneo la vyumba vya wachezaji yalitakiwa makabati yote yaje ya kisasa na vyumba na vyoo virekebishwe. Vyote vimekwisha kurekebishwa, tuko zaidi ya 95%. Tukienda katika maeneo ya waandishi wa habari kama hayo unayoyaona, kulikuwa na specification za FIFA kwamba waandishi wa habari wanatakiwa wawe kwenye namna gani. Japo sisi tulikuwa na dhamira toka mwanzo kwamba lazima turekebishe, lakini wakaja na specification zao ambazo walizileta kwa maana ya standard. Lakini mwisho wa siku kazi hiyo inaendelea. Lakini kuna sehemu ya VVIP, kuna majukwaa ambayo yanatengenezwa ya kisasa na penyewe shughuli zinaendelea, ziko zaidi ya 95%. Lakini kuna pitch yenyewe kama unavyoiona na yenyewe ilitakiwa kufanyiwa marekebisho. Yameshafanyika marekebisho kwa kiasi kikubwa, na sasa pichi kama unavyoiona hutakiwi kuelezwa. Hata ukiangalia tu kwa macho kitu ambacho kinaonekana kinaweza kukuambia kiko katika hatua gani. Kwa hiyo wataalamu wetu pamoja na wataalamu wa CAF na AFL wameungana, waendelea kufanyia kazi. Lakini taa zilikuwa zinasumbua, na kama unakumbuka kipindi cha nyuma kulikuwa na challenge, zikizima huwezi kuziwasha kwa haraka. Tatizo unaweza ukatatua kwa dakika 2, lakini ikakuchukua nusu saa kuweza mwanga kutosha kuchezea. Sasa hivi zimeletwa taa mpya, zote zimefungwa 200, lakini baada ya hapa zitaongezwa taa zingine, kwa sababu tunataka tuwe na taa 320 kwa FIFA standard. Hii tuliofunga ni CAF standard, kwa maana wao walivyoleta maelekezo tumekizi vigezo, lakini sisi tunajiongeza, tunakwenda kwenye standard ya FIFA. Hata kama tukisema kombe la dunia linachezwa hapa au timu inakuja kufanya mazoezi Tanzania, inakwenda kucheza kombe la dunia huko, hawatakuwa na wasiwasi, kwa sababu wanajua tukifanya usiku taa zile ni standard ambayo hata tukienda kucheza nchi nyingine yoyote ambayo ina andaa kombe la dunia tutaweza kucheza. Kwa taa ziko tayari na wako kwenye hatua za kufanya setting, wanaendelea nayo na mpaka tarehe 15 watakuwa wamekamilisha. Lakini tuna LED ambazo ni matangazo ya kisasa ya kidijitali. Kama unavyoona kazi inaendelea na leo itakamilika na jioni watafanya majaribio ya kwanza. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu alielekeza pia kwamba ni lazima tuende kisasa, tusiwe na matangazo ya mabango, kwa sababu hii ni sehemu ambayo ni ya kimataifa.
Ni sehemu ambayo ni ya utalii, ni sehemu ambayo nchi nzima wanakuja kujifunza kwamba hii ni standard, nikiona hapa hakuna tofauti na Uingereza, tofauti na Marekani na maeneo mengine. Sehemu za press conference kule chini ambako makocha na watu wengine huwa wanaweza kupata mahojiano, na zenyewe zinafanyiwa kazi, mtaenda kuona. Kwa hayo ni baadhi ya maeneo ambayo nimeyaeleza, lakini kuna vyumba pia vya viongozi mbalimbali. Unapokuja hapa kuna rais wa FIFA atakuja, kuna rais wa CAF, lakini pia viongozi wetu wa serikali, viongozi wetu wa mashirikisho hapa Tanzania ya vyama mbalimbali vya michezo wanapokuja, tuna vyumba vyao maalum. Kwa wanapokuja hapa kuna vyumba vyenye hadhi hiyo na vyenyewe vinaendelea kufanyiwa marekebisho. Lakini pia tuna eneo la kudhibiti mbinu haramu na madawa haramu michezoni, kwa sababu wachezaji pia huwa wanapimwa. Tuna chumba maalum hapa cha kufanya hivyo, tayari kimeshafanyiwa marekebisho na baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa vimeshawekwa. Lakini pia tuna mtandao wa interneti uwanja mzima, na sehemu ya waandishi wa habari mtapanda muone pale tayari pana miundombinu inaonekana, kwa maana kutakuwa na wifi na internet ya bure pale. Ukifika una connect, unaanza kufanya kazi yako. Tunataka Watanzania wengine walioko kule vijijini ambao wana simu zao smartphone waingie tu kwenye mtandao live stream, kama ni Ayo TV na wengine wako live, wataangalia pale. Kwa hiyo ukija kuanzia kesho hapa unaweza nikwambia bwana, mimi sizungumzi. Ingia kwenye simu yako, jiunge. Unajiunga alafu unazungumza mwenyewe, ipo au haipo.
Mimi ni striker wako Mika Ndaba ambaye leo hii nimekuchezeshea mchezo wote kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa, wengine wakipaita Lupaso. Hapa nimekuchezeshea juu ya habari za kimichezo, ambapo endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupata habari nyingine za dimbani kupitia kurasa zetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.